Mwite mama wawili sasa hivi, yeye anaitwa Jacqueline Wolper, upendo popote. Sasa hivi bwana, nasema kazi wanayo au vipi bwana? Kumekuwa na maneno mengi sana hapa katikati. And by the way pia hata mara baada ya harusi kumalizika kulikuwa na hayo hayo maneno kwamba hii harusi bwana imepita kweli, lakini hawa jamaa hawatoboi. Mimi nakumbuka vizuri kabisa, na kama unaitazama vizuri kabisa Hot Chamber muda mwingi, basi utakuwa nakumbuka tulizungumza hili jambo hapa na nilikusogezea baadhi ya raia ambao walidai hivyo kwamba Jacqueline Wolper na Rich Mitindo eti hawatoboi, lakini pia kulikuwa na story juu ya ujauzito wa Jacqueline Wolper. Nafikiri hili bana nililiweka uzuri kabisa hapa. Sasa tumempa muda, tuendelee kusubiri pia, kwa sababu nilikujuza pia kwamba wataalamu eti kitaalamu kabisa walitujuza kwamba Jacqueline Wolper bwana ana kaujauzito fulani hivi wakati anaolewa. So iko faster kiukweli, bwana, vitu viko faster sana. Asa bwana, Jacqueline Wolper leo kwa mara ya kwanza kupitia Instagram imekuwa ni gumzo, na nikujuze tu pia kwamba by the way and siku ya jana imekuwa ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa Jacqueline Wolper, ambapo amekuwa akifurahia sana tu, na niko na ujumbe mzito ambao ameudropisha pia kwa ajili yetu, lakini jamaa yetu, kaka yetu kipenzi ambaye alitufuta machozi na kututolea aibu ile, wanaume wengi ambao kiukweli tulionekana kama bana, sio kesi, ngoja turudi pia kwenye stori yetu ya siku. Wakati nilikuwa nakukumbusha pia unyonge ambao baadhi ya boys tulionekana nao kwa Jacqueline Wolper. So kesi tunaekana sawa tu, vitu vingine tukumbushane pia. Bana, Jacqueline Wolper ameendelea kuenjoy kinoma maisha yake sasa hivi, na moja kati ya sifa kubwa ya kioo cha jamii ni pamoja na haya hapa, au vipi bwana? Unaonyesha pia jamii namna gani watu mkioana na nini, lakini pia namna ambavyo unaweza ka prove wrong maneno ya wambea, wanaita hivyo wadhandik, au vipi bwana? Wale ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba watu wa mtoboi, alafu penzi limekuwa popote sasa hivi bana. Ngoja nipite na ujumbe wa dada yetu Jacqueline Wolper, kipenzi cha Watanzania pia kama ajiitavyo kaka yetu bwana anaitwa Mwijaku, lakini pia mimi najua Jacqueline Wolper ni kipenzi cha kina dada wengi sana. Mimi sinaona hizi mambo asa. Okay, sawa. Jacqueline Wolper bwana ameshare na sisi ujumbe huu ambapo pia aliomba radhi kwa mashabiki, baadhi ya watu ambao walikuwa wanategemea tutakuwa naye pamoja kwenye birthday yake, lakini sio kesi. Watu wakati mna enjoy na penzi popote, ilikuwa ni makithi tu kwa siku ya jana, yani kiss ni kukiss, kwa sababu tayari sisi tumehalalishwa, madhabahu imekubali au vipi? Anasema asante Mungu kwa mwaka mwingine tena, asante wote mlioniwish kwa upendo na poleni wote mliotarajia kusherehekea na mimi. Sisi tunapanga na Mungu anapanga yake. Nimepata msiba na ndugu zangu wawili kwa mpigo, so sikuweza kufanya lolote au vipi bwana? Hivi ndivyo Jacqueline Wolper ameweza kutujuza kwa wale ambao mlikuwa mnashangaa kwamba hii birthday imepitaje pitaje hii bwana Jackie, ndoa imekubana kiasi hicho. Ehe, lakini pia anasema ukiwa na afya njema na umeamka salama usisahau kumshukuru Mungu wako. Ni hayo tu. Asante mume wangu kwa surprise na asante wadogo zangu wote. Mungu awabariki. So Rich Mitindo, licha ya mama kupata matatizo, msiba na vitu kama hizo hapo, lakini pia ametumia nafasi hii nzuri kumtakia mkewe kila la heri na amemwandalia surprise pia. Asa kwenye maoni ya Watanzania, nimeona huyu hapa anaitwa Lamosi anasema eti walikuwa wanasubiri mwachane wapate cha kuzungumza kwenye mitandao. Da, oe. Nani hao walikuwa wanasubiri wapate cha kuzungumza? So kesi bana, najua pia nimekujuza mwanzo kwamba moja kati ya utabiri wa wabongo bwana ni kumtabiria Wolper na Rich kwamba eti penzi litafika kikomo suni tu. Wengine walisema matashtiti yamekuwa mengi. Unajua hizi tabiri bwana hizi zimewahi tokea pia hata kwenye penzi la Nandy pamoja na Nenga. Watu walisema kwamba eti hawa kwa sababu wote superstar bwana hawatatoboa. Ndo kwanza watu wanaendelea kuenjoy. Sasa sijui tutaficha wapi sura zetu kina furani. Hivi ndivyo Jacqueline Wolper alivyotujuza kupitia birthday yake, amesherehekea hivyo, lakini imekutana na mkosi kidogo mara baada ya kupatwa msiba miwili kwa pamoja, na akashindwa pia kufanya jambo lake. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnasubiri kuenjoy naye, tumpe pole mingi, tumpe hongera mingi pia kwa kuzaliwa siku hiyo hapo muhimu kabisa, na ameongeza mwaka mwingine. Hivi ni miaka mingapi Jackie? Tujuze pia bwana, tujue sasa hivi. Kwa taarifa nilizonazo Jacqueline Wolper pia ni miongoni mwa kina dada wachache mastaa ambao wamepata nafasi ya kudate ama kuzaa na wanaume ambao wamewazidi umri.
Dada zangu Bongo Movie mnaupiga mwingi sana bwana, tugiant fulani hivi. Sema vijana wadogo bwana na matokeo positive kinoma, si wenyewe mnaona kile ambacho kinatokea. Sawa sawa bwana, alijisemea dada yetu Miriam Odemba alisema vijana bwana ndio hujua nini cha kufanya. Mimi sijui. See you next time. Yapi inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, kazini wako ni Tekidume ya mkoa, pia itakuwa imekaa fresh. See you next time as I told you, endelea kuitazama Hot.